Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ARISTOTE mzee wa vikao, na yeye pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya DIAMOND Platnumz bwana kuweza kupata mchumba, kuweza kupata mwenza wake wa halali. Kiukweli imekuwa ni furaha sana, familia kama yote wameweza kumpokea kwa mikono miwili, mpaka wa Mbeya wameweza kumpokea kwa mikono miwili huyu mchumba wa DIAMOND Platnumz, na wote wanamtaka DIAMOND Platnumz aweze kumuoa kabisa na sio kumchezea tena. Unaona, na sio kumchezea kama ambavyo waga anachezea wanawake wengine. ARISTOTE bwana kupitia akaunti yake ya Instagram, baada ya kuona kwamba kina Mama Dangote kule wameweza kuandika, kina Koshamte wameweza kuandika, kina Juma Lokole, kina nani, Romy Jones, wote wameweza kuandika, naye pia ameona asikae mbali, asicheze mbali. Amekuja bwana na kumposti hapa DIAMOND Platnumz, alafu nakuja na kusema Diamond ye Simba. Anasema Simba wewe. Anasema Simba wewe. Anasema kwamba nchi unaenda kuisimamisha baba. Hii nchi unaenda kuisimamisha baba. Hapa sasa umeopoa. Anasema ushamjua mahabuba mpya wa Simba wewe. Ushamjua mahabuba mpya wa Simba wewe. Anasema Simba kweli ameopoa. Simba kweli ameopoa. Kitu kimenyoka. ARISTOTE ni moja kati ya watu ambao walikataa kuanzia mwanzo kwamba ZUCHU hapana bwana. ZUCHU hajanyoka. Lakini huyu mpya ARISTOTE anasema amenyoka. Amenyoka. Alafu anasema hapa sasa Simba umeopoa. Hapa sasa umeopoa. Maanake tunaweza tukaona kabisa si ZUCHU. Si ZUCHU kwa sababu ZUCHU ARISTOTE alimkataa mwanzo. ARISTOTE alimkataa kwamba hapana bwana, ZUCHU. ZUCHU. ZUCHU aolewe na Diamond hapana bwana. Sasa ARISTOTE anasema hapa sasa umeopoa. Ya sawa kwamba kiki zimeanza jamani. Kwa sababu kwamba si wamekosa tuzo, wameamua pita na kiki mpaka kwenye mwezi mtukufu. Kwa sababu kwamba hamna kitu nyie. Mlikuwa mmetulia. Kiki zimewafikisha mbali. Kwamba kiki zitawafikisha mbali. Kwa sababu kwamba ndo tunamjua ni mfalme Zumaridi. Yakaja akasema kwamba labda da, lakini sio nchi nzima, maana wengine wala hatumfuatilii, maana tumeshachoka na kiki zake. Kwa sababu kwamba da, nimeipenda komenti yako. Kwa sababu kwamba naona mke mwenza umeposti mumeo, inapendeza sana ise. Anasema wanashindana na ZUCHU kumposti bwana wenu. Akaja akasema kwamba da, umeongea kwa uchungu mno kitendo cha ARISTOTE kumposti mume wenu, na wewe mposti ili ulipize kisasi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mnajua kuturusha roho nyie wajinga. Hasa kwamba nyimbo ya Ramadhani Karim ndo mnipigia kiki hivyo jamani. Kwa sababu kwamba mjue jamani, tupo mwezi mtukufu, haitakiwi kusema uongo. Kwa sababu kwamba hata haujamuona unajikomba komba tu kaa hamnaga kazi hata ya kufanya. Yaani ile mradi tu na nyinyi mmeonekana mmeposti. Kwa sababu kwamba ZUCHU kafanya harusi ya siri na DIAMOND Platnumz tushajua jamani. Kwa sababu kwamba yani ndo kuopoa ndo kutangaza kuoa, hakuna kitu. Baba mwingine akaja akasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Okay. Kwa sababu kwamba hii familia ina mbwembwe za kijinga, utadhani Diamond ndo wa kwanza kuoa tangu dunia iumbwe. Issue sio kuoa, issue je, ataitunza ndoa hiyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa atafika mbinguni akiwa amechoka mno, chawa kama chawa na sio kunguni. Ongea sasa kwamba jipe like, kwamba jipya like wapi kama ni ZUCHU, tumeona kama ni Alia, lipe jipya. Sijui anaandika Kiswahili kibovu. Kwa sababu kwamba Uhuru mwazidi sana hapa Insta. Yote ni kwa sababu hapo hamna. Uhuru mwazidi Insta, hiyo yote ni kwa sababu hapo hamna. So unaona watu wengi wanakuwa wanaamini ni kiki. Ya, watu wengi sana wanakuwa wanaamini ni kiki kwa sababu familia kama familia ishagazoeleka huko kwamba ni wazee wa matukio.
Na Diamond Platnumz alishasema kabisa kwamba especially yeye anapenda sana matukio. Anapenda sana matukio. Yaani asikwambie mtu anasema alitolea mfano kwamba mimi hapa hata kwa mfano miwani ikianguka kesho tuko hapa. Pati ya kununua miwani mipya iliyoanguka, au sio? Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba mnapenda sana kukuza mambo nyie. Kwa sababu kwamba mnajipanga wazee wa kiki. Kwa sababu kwamba nani huyo? Ndio tuambie sasa ARISTOTE. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa sio Zuchu kabisa huyo. Kwa sababu kwamba tueni utoporo wenu hapa. Kwa sababu kwamba aje huyu mwingine akasemaje huyo? Sio Mama Paula kweli? Haya bwana, eti mwamba Harmonize jipange. Sasa kwamba msituchoshe bwana. Sasa kwamba ARISTOTE hata mwenyewe bado hujamfahamu. Wa kitambo tayari ungekuwa umeshatuambia. Sasa kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba da kiki za familia. Huyu mwingine anasemaje huyo? Hasa kwamba hata kama maisha magumu kiasi gani siwezi kumsifia mwanaume mwenzangu kiasi hiki, inatia sana mashaka. Kwamba ARISTOTE anavyomsifia Diamond Platnumz kidogo inatia mashaka kuona kwamba namna gani vipi hapa tena mwanaume anamsifia sana hivi mwanaume mwenzake. Mwingine sawa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna watu humo wana comment hata hawana akili yani. Timu wehu sisi timu Simba Diamond Platnumz tunasubiri. Kwa sababu kwamba tushazoea nyie kama alikula hadi kiapo cha damu kwa Wema Sepetu na bado wakaachana sembuse huyo mpya, hebu msituchoshe bwana. Kwamba Diamond Platnumz alikula kiapo cha damu kwa mwanadada Wema Sepetu lakini bado akampiga chini, au sio? Kwa sababu kwamba nakubaliana na nyie mabingwa, kwa sababu kwamba si amu nini si nini sijui hapa ameandika nini. Wewe mwingine sawa kwamba da waja mna mambo kweli kweli. Kwa sababu kwamba hizi kiki siku hizi zinabuma tu, hakuna kiki ya maana. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.